Mambo vipi mwana Kizuri Digital, tukiwa tunaendelea kuweza kufuatilia kile ambacho kinachoendelea ulimwenguni. Kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi kupitia Kizuri Digital. Wiki iliyopita tuligusia hapa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa Marburg, sawa eh? Sasa siku ya Jumatatu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuthibitisha kuzuka kwa ugonjwa wa Marburg baada ya mtu mmoja kugundulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo katika wilaya ya Biharamulo huko mkoani Kagera. Sasa Rais Samia ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom jijini Dar es Salaam, na amesema majibu ya sampuli zilizochukuliwa kaskazini mwa nchi hiyo yameonyesha mtu huyo mmoja ameambukizwa ugonjwa huo unaosababisha kifo kwa asilimia 88 ikiwa ni mtu hatapata tiba. Sasa wiki iliyopita WHO iliripoti kile kilichohisiwa kuwa ni maambukizi ya Marburg ambayo ilisema imewaua watu 8 katika mkoa wa Kagera, lakini maafisa wa afya nchini Tanzania walipinga ripoti hiyo. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuthibitisha kwamba vipimo zaidi vimethibitisha kuwepo kwa kesi ya Marburg na sampuli zingine 25 zilikuwa hasi. Sasa kama ilivyo kwa ugonjwa wa Ebola, ugonjwa wa Marburg pia usambaa kwa kugusana kwa karibu na watu wenye ugonjwa huo, na dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya misuli, kuhara, na mpaka sasa hakuna chanjo iliyoidhinishwa au matibabu kwa ugonjwa wa Marburg. Mimi nawe tunahitajika kuweza kuwa makini sana, kwa ndugu zangu pia wa mkoani Kagera na Watanzania kwa ujumla. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.